Inbox nikupe daktari ambaye hutumia kioo utoka Kitui uko Mbitini. Ukisaidika utaninunulia kasoda. Ehe, guys, tukienda kwa haraka haraka ndio video isikuwe itakuwa mrefu, itaisha dakika 10 itaisha, lakini wale watu wanakujanga kucomment bila kuwatch full video watabweka tu hapo kwa comment section kama kawaida. Nimewafunza mambo mingi kuhusu hii mambo. Niliwaambia ukienda kwa mtu akuitishe jina ya mamako ama jina yako, picha, nguo ama anatumia kioo, au wanaitangwa wapiga ramli ama ni magicians. Yeah. Na uwanga wanatumia majini, na niliwaambia jini haezi akatoa jini mwingine kwa mwili. Yaani huwezi ukatibiwa na jini na ukafaulu. Sasa wakati utaenda huko ndio mashida zako zitaanza. Huyu ni mtu mwenye ameshaenda huko obvious na akatibiwa, sasa anatafuta wafuasi waende huko. Kitu jini atafanya, ukisha jini ama shetani anataka tumshirikishe Mwenyezi Mungu. Sawa, anataka tukue na tumiungu twetu, tushirikishe Mwenyezi Mungu, kitu ambacho Mwenyezi Mungu amekataa, ana mshirika. Sawa. Sasa jini ataangalia, si anatumia kioo, na jini ataona uko na jini mwingine kwa mwili, ama ataona huyu amefungwa kizazi. Alifungwa tu na amezikwa na uchawi wake umewekwa mahali fulani. Sawa. Unajua venye atafanya huyo jini? Ataambiwa na huyu mwingine, juu hii ni mboka, hii ni kazi. We jini, kama ni jini ako kwa mwili yake mwenye anasababisha azae ama anafanya spiritual husband na hali kadhalika. Wakati mwingine unaweza ukakuwa na black magic na uko na ndani yake kuna jini. Unaweza ukakuwa na evil eye na bado uko na black magic. Sasa kitu atamwambia songa, kuja kwa moyo. Ndio mifupa hiyo sasa apate mtoto, kitu kama hiyo. Hii ni triki kubwa sana. Sasa wewe utapata mtoto alafu ushikwe na depression ama ushikwe tu kifua chako kikue kigumu kabisa, unaumwa. Ndio mashida ninakwambia, haezi ana uwezo wa kutoa hiyo shida, anasongesha tu kwa mwili yako, analeta ingine. Sawa? So juu hapa unatakiwa umuabudu sasa, uabudu haka ka Mungu, usahau kama kuna Mungu juu sasa si ujaenda kwa Mwenyezi Mungu kumlilia mashida yako. Wewe uliona uende kwa mganga kutatulia mashida zako, sawa? So ukishikwa, utashikwa na shida ingine, uone nimezaa, nilienda akanisaidia nikazaa, alafu sasa bwana ameenda ama shida imerudi kwa kifua. Sasa utaenda umwambie ule mganga, ule mpiga ramli, ile shida moja ulitatua, lakini kuna shida ingine kubwa imerudi. Hakuambia si unaona? Sasa akwambia wacha nikutatulie hii ingine. Unaona? Achukue hiyo ingine asongeshe. Sasa hiyo shida yako itakuwa inasongeshwa kwa mwili. Hakuna siku itaisha na utakosa, na hakuna siku utakuwa na amani. Hivyo ndio jini wanafanyanga. Juu anataka kukutoa kwa ile kuamini Mwenyezi Mungu. Sasa anataka uamini tumiungu. Na shetani ama jini, hiyo ndio kazi yao ya kukutoa kwa mipaka, kwa nuru ya Mwenyezi Mungu. Imani yako anaitoa kwa Mwenyezi Mungu, anaiweka kwa tumiungu. Sasa wewe utakuwa unashikwa na shida, unakimbia kwa mpiga ramli. Ukishikwa na shida, unaenda kwa mpiga ramli. Unaona? Sasa si jini ama shetani si atakuwa ameweza kazi yake, sasa amekuteka, nyara, kwa sababu shetani aliambia Mwenyezi Mungu, mimi sitapumzika mpaka hawa waja wako nitawasumbua. Guys, hii game inaendanga hivyo, na ndio unaona watu wote wenye wameshaenda kwa magician ama wachawi, shida zenyu kweli ziliisha? Si ndio mashida ziliongezeka? Ukapoteza pesa, ukapoteza imani yako, na bado shida zako ndio zinazidi kuzaana. So ni kitu yenye tu mimi nawaambianga, ni venye munieleangwi, sawa? Nawaambianga tustiki kwa maombi, sawa? Tusiamini kuna kitu chochote kitatusaidia isipokuwa Mwenyezi Mungu. Na hapa nawaambianga fanyiwa rukia na kuambia anza kureverse mashida zako. Anza kureverse na kuamuka usiku na kuomba. Na kama itabidi utumie home remedies za kisuna, tumia.
Kuna mikunazi, kuna olive oil, kuna maji ya mvua, kuna maji ya Zamzam, unaona, kuna Sunmark, kuna asali, kuna chumvi ya mawe. Ukiitumia venye inafaa bila kumshirikisha Mwenyezi Mungu, lakini hizi vitu hazitaenda kutoa shida zako. Kitunguu hakina uwezo wa kutoa mashida zako. Mkojo hauna shida na hapa hivi ndio ile story ya mkojo. Kama mlisikiza full video ya mkojo, niliwaambia utaenda kwa magician, wako na triki nyingi za kukuaminisha uamini. Unaweza enda kwa magician akakwambia enda na kuandikia tu kuoganga na mkojo kila siku. Sasa wakati unaoga na mkojo umeshatoka kwa mipaka ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu hautasali, unaoga na najis, shetani anapenda uchafu, majini wanapenda uchafu. Sasa hiyo ndio kitu nilikuwa nawaambia, lakini hamkunielewa. Unaona? Sasa wewe utakuwa unaamini mkojo. Wewe utakuwa unashikwa na shida, unachukua mkojo. Shetani anajua huyu si ameoga na mkojo. Sasa ana attract majini wachafu. Shetani mwenyewe anapenda uchafu. Unaona? Hii ndio kitu kama ya mkojo nilikuwa nawaambia. Sasa ukishaamini hiyo kitu umeamini, si ndivyo? Sasa umeshatoka kwa mipaka ya Mwenyezi Mungu. Kuna siku kweli utakumbuka kuomba. Juu ukishikwa na mashida zako unachukua mkojo unaoga. Ukioga na mkojo, wewe uko mbali katika na mwanga, uko karibu, uko mbali na nuru ya Mwenyezi Mungu. Malaika wapendi uchafu. Nani ni malaika? Ni nani atakuja ukaa na kinuka mkojo? Mtu mzima anaoga na mkojo? Hamna. Mkojo huwezi kukusaidia. Unaona? Kitu kama hii ndio nilikuwa nawaambia. Mnaenda kwa hao watu, mtu anakuambia ndio ulale kwa nyumba yenye iko na giza. Walifanya P Diddy nini? P Diddy alikuwa analala na maiti. Si alikuwa analala na maiti? Hiyo ndio nini alipatiwa? Amesaidika nini? Tusome na watu kama wamesaidika nini? Wewe unaweza ukalala na maiti kama si kwenda au kwa magician wanaambianga mtu unapatiwa sharti. Kuna wengi wamepatiwa sharti ya kulala kwa makaburi. Wengine wamepatiwa sharti asioge, ndio mambo yake ende, biashara yake iende. Guys, mcheni Mwenyezi Mungu, mrudieni Mwenyezi Mungu guys, eh? Hii kutibiwa na kioo ni jini. Hawa mababu mnasikianga, hawa mababu ni majini, si watu, si mababu wenye nyinyi mnadhanianga, ni majini. Wanawaita mababu ni majini. Unaona? Hii kitu inakuanga na itaendelea mpaka siku ya kiyama. So ukikufa katika hii hali utakuwa miongoni mwa wenye hasara. Sasa sijui kama mmenielewa. Point yangu ni wewe kama ulienda ukafaidika, wacha kuharibu watu wengine, kwa sababu mtu yoyote mwenye utamchukua umpeleke mahali unampeleka, wewe utabeba dhambi yake. Yeye atabeba dhambi yake na wewe utabeba, na itakuja kukukost. Naona wewe ni msichana mdogo, Na ndio naambianga wanaume mjihadhari sana, mjihadhari kabisa. Before uende uoe, jua mtu. Mtakuwa mnakuja hapa na nawaanika. Ndio hata watu wenyu wanajua nyinyi ni watu wenye munaenda kwa wapiga ramli. Kama uko na mwanaume leo hajue we ni unaenda kwa unaamini wapiga ramli na utadhuru watu. Ushaji affect nafsi yako na unataka uaffect nafsi zingine. Hii ni mbaya sana. Hii ni mpiga ramli ambao tumekatazwa kumshirikisha Mwenyezi Mungu kwa kitu yoyote isipokuwa tumwamini Mwenyezi mmoja, Mungu mmoja tu. Na ndio unaonanga ndugu zetu wanakuanga na washirika. Nyinyi mnaonanga vitu zenyu zikienda vizuri, mashetani wanawapambia vitu tu. Juu mshashirikisha Mwenyezi Mungu. Hizo majina hizo. Sitaki kuongea sana, lakini tunaambiwa tusishirikishe mwenye Mungu. Tukiwa na shida tunaendanga tu kwa Mwenyezi Mungu, anatutatulia guys. So ni venye mtataka, mkitaka kwenda kwa wapiga ramli endeni pia wapate chakula, lakini mi nimewakanya. Nyie endeni, endeleeni tu kusema naambianga watu oge na mkojo ni sawa, lakini Mwenyezi Mungu anajua ni nini nilikuwa nakisema. Hamuku watch full video hiyo tu kidogo mkasambaza, na mulipenda sana. Mbarikiwe. Hebu ni mimi niombe. Sijaambukizwa hapa kuenda kwa